Uongozi wa wizara tuendelee kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa mkataba wetu kama ambavyo tumekubaliana. Tumemsikia mkandarasi hapa, pamoja na changamoto zote, lakini bado anaendelea kufanya kazi na ameahidi kwamba kazi yake itakamilika kwa muda uliopangwa. Changamoto ambazo tuko nazo, changamoto ya umeme, tayari kaimu mkurugenzi mkuu wa ZECO ameshatoa maelekezo, ameshatoa maelezo na ameahidi kwamba ndani ya wiki hii shughuli za umeme hapa zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo mkandarasi sasa atakuwa na nafasi ya kukamilisha kazi hii, akipenda anaweza kufanya mchana na usiku. Kwa hiyo hili nadhani limekaa sawa, lakini agizo la pili kwa mshauri elekezi, kwanza ahakikishe kwamba anakuwepo site hapa kwa muda wote katika kipindi hichi cha utekelezaji. Isingependeza kwamba mkandarasi anataka kuendelea na ujenzi lakini anakwama kwa sababu mshauri elekezi hayupo. Lazima tukubaliane hili na mshauri elekezi awepo kwenye site ili kuelekeza hayo ambayo anastahiki kuelekezwa kwa mujibu wa utaratibu, ili mradi wetu uendelee kuwa vizuri. Hilo lilikuwa eneo hili tumelichagua, na mimi niwashukuru sana wenzetu wa ZIPA kwa kutushauri vyema, lakini mshukuru zaidi Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa maono yake haya. Walio wengi wangependa labda haya maonyesho yaendelee kubaki pale Maisara, lakini nadhani hapa ni pahala sahihi sana na ni pahala pazuri pakubwa. Tukiweka miundombinu mizuri, mimi naamini tutakuwa tumeendeleza kwanza kuupa hadhi mji wetu huu wa Fumba, lakini kutoa nafasi kwa wafanyabiashara vizuri. Saa nyingine wafanyabiashara hawa wanataka waendelee na maonyesho, lakini kwa sababu mbalimbali na kwa sababu pale Maisara panakuwa panatumika kwa shughuli nyingine, tunalazimika kuwaondosha, na wao wanalalamika saa nyingine bidhaa zao hazijamaliza, wananchi wanataka waendelee. Eneo hili linaweza likatumika kwa maonesho kwa utaratibu mwingine, si lazima wakati wa sherehe tu, hata wakati mwingine wanaweza tu wizara wenyewe kubuni utaratibu, maonyesho yakaendelea. Na nadhani hili ndio lengo la msingi sana.
Sisi kama wizara tunaendelea kukuahidi kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu, na changamoto yote ambayo itajitokeza sisi tuko tayari kuwatatulia. Kama tulivyosema, lengo ni kuhakikisha kwamba ile dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunafanya sherehe za mapinduzi ya miaka 60 kwa upande wa maonyesho ya kibiashara yanafanyika eneo la Nyamanzi kama alivyoahidi na kama alivyotutaka sisi tuwaahidi wananchi. Na Mheshimiwa Makamu, nafikiri umesikia sasa hivi hata kwenye matangazo ya redio tayari Wizara ya Biashara ishatoa matangazo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kuleta maombi yao ya mabanda kwa kujua kwamba, na tumewaahidi kwamba tutafanyia Nyamanzi.
Usisahau kusubscribe, like.